Tunaitazamaje Dayosisi ya Kaskazini? Mheshimiwa Baba Askofu, mwenyekiti wa mkutano huu, sisi watumishi wako katika ofisi kuu ya kanisa tunaitazama Dayosisi ya Kaskazini kama jirani mwema ambaye kila mara tulipomkimbilia alitusikiliza. Tunatamani Mungu aendelee kutunza ujirani huu mwema. Tunaitazama Dayosisi ya Kaskazini kama mfano katika uongozi, katika mchango wa uongozi kwa KKKT kwa ujumla wake, na katika mchango wake kwa maendeleo ya jamii na hata kuitegemeza ofisi kuu ya kanisa. Tunaitazama Dayosisi ya Kaskazini kama kitovu cha utulivu na amani, ushirikiano na utengamano. Tunamwomba Mungu azidishe haya yote yakaendelee kukua na kuimarika. Tunajikumbusha juu ya tunu za kanisa: upendo, umoja, maombi, uwajibikaji na utu. Katika haya hatutarajii kama kuna mtu atasimama akafanya upendo wa Kristo utetereke, umoja wa kanisa uumie, wala maombi yakasinyaa, wala uwajibikaji usionekane, wala utu usithaminiwe. Tunatambua, Baba Askofu, mwenyekiti wa mkutano huu, katika haya niliyotaja yanapokuwa na mafanikio, na kama nilivyosema lile neno, moyoni mwa binadamu, moyoni mwa mtu mna hila nyingi au mipango mingi. Wapo wasioona kwamba ule upendo, umoja na maombi au uwajibikaji na utu vinavyotunzwa na dayosisi, wakafikiri kwamba vingetunzwa tofauti, kwa kuwa ndani mwake anafikiri tofauti. Tukiingiza hayo, tutafikiri tofauti kama sisi binadamu tulivyo na mipango mingi iliyo tofauti, na kuhatarisha haya mazuri na tunu hizi za kanisa, na kuleta maumivu kwa uongozi na kwa jamii nzima. Tunatamani tuendelee kuwa na uvumilivu hata kwa wale ambao wanasimama tofauti na kusema mengine yasiyostahili. Tunasikia mambo mengi, Baba Askofu, na mengine najua yanakugusa wewe binafsi na familia yako. Juzi tulikuwa na wewe kule Dar es Salaam kwenye warsha ya viongozi na waratibu wa vyombo vya habari vya kanisa. Walioandaa warsha ile ni sisi ofisi kuu, na tunajua fedha tulitoa wapi. Tulikualika wewe na barua yetu ya mwaliko unayo, na kweli ukaitika, tunashukuru. Lakini yanayosemwa ni kana kwamba wewe uliandaa warsha ile. Juzi nikitoka nyumbani kwangu, mapera yameiva vizuri sana, lakini kabla sisi tuliopanda ule mti hatujala, tulikuta wanafunzi wa shule wanaopita hapo wameyachuma mengi, lakini pia wamedhuru baadhi ya matawi. Msimamo kama huu niliosema unaweza ukasababisha madhara kwa viongozi na kwa watu wengine, lakini tusimame imara kulitetea shauri la Mungu, maana ndilo litakalosimama, na mkutano huu ubaki na msimamo huo. Mungu awabariki na watakia baraka zote.